Naitwa Patrick Hosea Kaswaga. Wataalamu wetu wametufundisha jinsi ya kutunza mifereji ikiwa tayari imeshajengwa, jinsi ya kuiendeleza baada ya kuwa imejengwa. Sisi kama viongozi na wajumbe walioshiriki kwenye mafunzo haya tutaenda kuwa walimu au kuwafundisha wakulima wenzetu ambao tunashirikiana nao katika shughuli za kilimo kwenye skimu yetu ya Igumbilo C.
Majina naitwa Nuru Edward Ngao. Kupitia mafunzo ya ukaguzi wa miundombinu tumejifunza vitu vingi. Kwanza tunawashukuru wawezeshaji waliotushirikisha jambo hili, tukakagua miundombinu yetu ya mifereji, kwa sababu tumetambua matatizo yaliyopo kwenye mifereji yetu, na pia tunaamini kabisa kupitia matatizo haya baadhi tutakwenda kuyakamilisha sisi, pia baadhi tunatumaini tuwaombe wataalamu wetu kutoka nje.
Tumewatembelea skimu ya Herman na Chosi kuwapa mafunzo kwa vitendo jinsi ya ukarabati wa miundombinu. Ukarabati huu utawasaidia wakulima jinsi gani skimu zao zinaweza zikadumu kwa muda mrefu, vile vile inaweza kupunguza gharama za uendeshaji ama gharama za ukarabati katika skimu zao, hivyo kutumia gharama ndogo. Kwani mafunzo haya yatawasaidia miundombinu yao idumu kwa muda mrefu zaidi. Pia tumewapa mafunzo jinsi ya kuandaa mpango kazi ambao utatambua viashiria vya uharibifu wa miundombinu ambavyo wakishavitambua viashiria hivyo vitasaidia katika kutopotea kwa maji katika skimu.
Naitwa Matias Selemani Mwilongo. Mimi ninaomba viongozi hasa kwa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, elimu hii ni nzuri, inatuboreshea katika maisha yetu ili kupata kipato kikubwa sana, kwa sababu hata kuondoa migogoro kufuatana na elimu, kwa sababu mkiwa na mpango kazi na kalenda ya msimu itatusaidia sana katika shughuli za kazi za ufuatiliaji, aidha hata kuondoa migogoro yoyote katika kilimo. Kwa hiyo mimi nishukuru sana ninyi viongozi wa umwagiliaji na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Tunaomba sana, pamoja na kusema elimu ni ya bure, tunaomba sana sana, kwa sababu ni faida sisi kuitoa hii elimu hata kwa wakulima wote, ili tuende katika kipato kizuri cha umwagiliaji.
Katika siku hizi zote ambazo tumejifunza, tumeweza kuona jinsi ambavyo wakulima wenyewe wameona kwamba hizi skimu ni mali yao na kwamba wanapoweza kukagua wenyewe na kupanga namna ambavyo watakuwa wanafanya huu ukarabati mdogo wa kinga, basi hata wao wenyewe wanafaidika kwa sababu wanapata maji ya kutosha kwa siku zote. Kwa hiyo tulikubaliana kwa siku ya mwisho kuweka mpango kazi ambao huu mpango kazi utakuwa wakulima wanaufuata hatua kwa hatua. Jambo la kwanza ni kwamba watakuwa wanakagua kila baada ya msimu wa kilimo. Watapita na kukagua miundombinu yao, kuona sehemu zozote ambazo zinaonekana kwamba kuna hali hatarishi ya kuweza kuathiri miundombinu yetu ya umwagiliaji. Lakini pia baada ya hapo, katika vikao vyao watakaa na kuona jinsi ya kutenga zile fedha ambazo zitakuwa zinafanya ule ukarabati wa kinga mdogo mdogo, ambao huo kuna sehemu nyingine watatafuta, wanaweza kuleta material zao wenyewe zile ambazo zipo, ambazo zinaweza zikakinga sehemu zile, kwa mfano udongo, labda michanga, mawe, wanaweza kuleta wenyewe na kukinga maeneo yale. Lakini pia wanaweza hata wao kutenga kwenye bajeti yao nyongeza ambayo itakuwa inanunua material ambazo zitakuwa zinatumika katika kukinga hii miundombinu yetu. Kwa hiyo mafanikio makubwa ya mafunzo yetu haya ni kwamba hizi skimu tayari zimetoka na mpango kazi utakaowasaidia kupanga namna ya kukinga hii miundombinu kila baada ya msimu wa kilimo unapokuwa umepita. Kwenye skimu zote wameweza kuona jinsi ambavyo wanapaswa kuandaa ukaguzi kwenye hatua ya kwanza. Wanakuwa na ramani zao wenyewe ambazo wanakuwa wanaweka alama kila mahali ambapo wamegundua kuna uharibifu ili kuendelea kufuatilia. Lakini pia hatua ya pili wamejifunza jinsi ya kuweza kukagua miundombinu. Hatua ya tatu wameona jinsi ambavyo wanaweza kutoka na kuweka kumbukumbu zote za maeneo ambayo yameharibiwa na kuziweka katika takwimu zao kwenye mafaili yao ili waendelee kuzifuatilia kuhakikisha kwamba kila sehemu inatunzwa ifaavyo. Lakini pia tumeona kwenye hatua nyingine wakiandaa mpango kazi. Huu mpango kazi wanauandaa kwa kufuata fomu ya ukarabati, fomu namba 3, ambayo hiyo inajumuisha maeneo yote yaliyoathiriwa, mapendekezo yote yaliyotolewa na hawa waliokagua, mapendekezo ya namna ya kuweza kudhibiti maeneo yale na kuzuia pia uharibifu.
Lakini pia na gharama husika ambazo zitatumika na mahali ambako watapata hizo gharama. Kwa mfano, tumeweza kuona kuna sehemu nyingi ya ukarabati wa kinga unafanywa na wakulima wenyewe, lakini yale maeneo ambayo yameharibika kwa ukubwa sana tayari kwa sababu yaliachwa muda mrefu, basi hayo yamebaki kuwa kwamba wao ndio watakaoyatuma kwenye Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwa ajili ya kuomba moja kwa moja usaidizi wa kudhibiti maeneo hayo ili yasiendelee kuharibika zaidi. Kwa hizo ndizo hatua zote 8 ambazo wakulima wameweza kujifunza hapa. Na katika skimu hizi 9, yani tuna Uturo, tuna Mbuyuni, tuna Herman, tuna hii skimu nyingine, jumla mpaka zinafika 9. Zote zile wameweza kuona mafunzo haya na sasa wanaweza kuanza kuyatumia, na tunategemea kuona mabadiliko makubwa kwenye namna ambavyo miundombinu yetu inavyotumiwa. Lakini kama Tume ya Taifa ya Umwagiliaji tutakachofanya, bado hatutarudi na kwenda kuketi na kujua kwamba sasa wao watafuata huko nyuma. Hapana, tutajaribu kuandaa mpango wa ufuatiliaji, na ikiwa tutakuwa tunafuatilia kila mara, tuna pointi zetu za kufuatilia ni hizi fomu ambazo wao wamezijaza. Moja kwa moja zitatuonyesha kwamba hichi wamesha kikava cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka kufikia mwisho. Ndio pointi zetu sisi za kufanya ufuatiliaji.